Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta mahala hapa na kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuadhimisha mtoto wa Afrika. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kituo hichi cha Anthony Vena, hongereni sana kwa juhudi mnayofanya sister. Hakika mnafanya kazi kubwa ambayo haijawahi tokea. Mjipongeze jamani wote. Bila kusahau wageni waalikwa wote tuliojumuika wote hapa. Ili ni jukumu letu sisi sote, sisi wote ambao tuna watoto, kwa sababu hakuna aliyeumbiwa kumzaa mlemavu, hakuna aliyeumbiwa kumzaa mtoto ambao ana usonji, matatizo mbalimbali. Kila mmoja atazaa kutokana na Mungu alivyopanga. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la WAMATA Tanzania au shirika la Wateule Tanzania. Ninafurahi sana kujiunga nanyi nyote hapa na kujionea jamii ya Kitanzania. Mashirika mbalimbali wamejikwamua kwa ajili ya kuwasaidia kupunguza vifo vya watoto na watu mbalimbali wenye matatizo. Mimi nimezoea siasa, kwa hiyo nikichombeza chombeza kidogo tusameane jamani. Mama Samia oye! Katika kituo hichi cha Anthony Vena tumesikia challenge nyingi na changamoto. Lakini kabla hatujajibu changamoto na challenge, ni lazima sisi wazazi tuwajibike kwa ajili ya kulea watoto. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu watoto wengi wanakufa kwa sababu tunaficha maovu ndani, tunaficha mambo mengi bila kuibua na kutoa hadharani kwamba watoto wenye matatizo kwamba tukapeleka sehemu zinazostahili, kama tulivyo hapa sasa tulivyoleta katika kituo hichi cha Anthony Vena. Masista oye! Mama Samia oye! Nataka niwaambie kitu kimoja. Jukumu la mzazi ni kumlea mtoto. Awe amezaliwa kwa njia aina yoyote, tumekuta tatizo huku duniani, ni kuhakikisha anaishi na anakuja kukidhi vigezo vyote vya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuna jukumu la kutunza watoto. Tuna jukumu la kusaidia kituo kama hichi, wadau ambao mko hapa, ili kituo hichi kizidi kukuza watoto wenye matatizo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, hakuna vifo vya watoto wadogo. Kweli au si kweli? Ni lazima tulee, mahitaji yote yatapatikana kama tunakuwa na ushirikiano mmoja. Mama Samia oye! Mtanisamehe jamani, sawa eh? Haya yote ambayo yamesemekana kwenye hizo hotuba zote tumeyasikia. Mimi kama mdau pia wa Anthony Vena na mwenyekiti wa shirika la WAMATA Tanzania ambalo linamsemea Mama Samia mazuri yote na kunadi kazi zake zote, tuko kwenye project nyingi, miradi mingi ambayo tunaandika kwa ajili ya kuisaidia jamii mbalimbali. Mama Samia oye! Ninataka niwaambie hiyo miradi ambayo tunaandika na project mbalimbali zinajikita kwenye jamii kama hizi, na lazima sisi tuje kukuhakikishia kwamba tupo na tupo na tutasaidia jamii kwa ujumla.
Mafungu ambayo tunatafuta sisi ni kuleta katika vituo vyenu kwa ajili ya kusaidia watoto. Kuna mfano mmoja tumetoa wheelchair 150 mkoa wa Iringa kupitia mbunge mmoja anaitwa Dr. Rita Kabati. Nimeshirikiana naye tukatoa wheelchair 150 katika mkoa wa Iringa. Piga makofi.